Ni vizuri kuhakikisha kwamba hawa wanawake wanapata kuhamasishwa, kwanza kabisa wajue haki zao, maana kila mama anapojua haki yake anakuwa ana uhuru. Unajua, wakati haujui haki yako, hata uhuru wa kufanya biashara hauna.
Kweli.
Maana wakati sijui haki, nitakandamizwa kule nje, haki zangu zitaweza kuchukuliwa na mtu mwingine, nitapitia dhuluma ya aina yoyote, hata kama ni pesa ninazo, wakati nitadhulumiwa nitatumia zile pesa kufanya mambo mengine. Kwa hivyo ili kuhakikisha wanawake tumewainua, kwanza kabisa kama shirika huwa tunaangazia haki ya huyo mama, maana anapofiwa na mumewe, jambo lile jamii wanafanya, na wakati mwingine unapata hata kuna makanisa yanawafinyilia wajane, kuna makanisa pia yanawakaribisha wajane, na pia katika nchi yetu jamii ina ile mentality ya kwamba mali ilikuwa ya mwanaume. Kwa hivyo mama anapoachwa mjane, kila kitu kinachukuliwa.